Tunaendelea inshallah. Walaallahum nini? Walaalakum tashkuruna, aya 46, na asa mkamshukuru Mwenyezi Mungu. Aya 47, walaqad arsalna min qablika rusula walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim fajauhum bilbayinati fantaqamna min alladhina ajramu wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin. Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim fajauhum bilbayinati fantaqamna min alladhina ajramu wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin. Hii aya 47 Surat Ar Rum. Na maana aya hii, walaqad arsalna, na kwa hakika tulikwisha watuma, min qablika, kabla yako ya Muhammad, rusulan, mitume kadha, ila qaumihim, kuwapeleka kwa kwenye kaumu zao miaka iliyopita, karne zilizopita, na tupowapeleka akiambatanishwa na nini? Albayinat, wakiwa na bayinat, wakibeba pamoja nao bayinat zenye kubainisha ukweli wa mambo, ni hoja zilizokuwa wazi kabisa. Fantaqamna, basi tukalipa kisasi. Intiqam ni kulipiza kisasi, yani kwa ufupi, na tukaadhibisha. Fantaqamna, tukaadhibisha, min alladhina ajramu, miongoni mwa wale walio nini, waliofanya ukosefu, jarima. Wa kana haqqan alaina, na ilikuwa ni haki juu yetu sisi, nasrul mu'minin, kwa nusuru waumini. Tumewapa ahadi na wao wametekeleza ahadi yao, na kwa hivyo ni wajibu kwetu sisi kuwanusuru. Sawa? Tukichukua kwa urefu aya hii, walaqad arsalna min qablika rusula, na kwa hakika tuliokwisha wapeleka kabla yako wewe rusulan, mitume, ila qaumihim, kwenye kaumu zao. Na ukitazama kama Nuh, ukitazama wa Hud, qaumu Saleh, qaumu Ibrahim, Lut, kina Shuaib alayhim assalam. Hao wote wamepelekwa kwa kaumu zao, na kila mmoja alikuwa na hoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bainat, kuwabainishia nini alaka baina Mwenyezi Mungu na wao waja, na nini walichotakiwa wafanye, ya kwamba wameumbwa hapa, laqad khalaqna wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, hatujaumba jini na insi ila kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nimekuumbeni mniabudu. Tayeb, saabudu basi time zote mtu akae msikitini tu alale atoke amke msikitini. La, ibada sio maana yake hiyo. Ibada ni utekelezaji wa mambo yale kukalifisha katika mambo ya kusali na zaka na nini. Hilo moja. Jambo la pili, kutekeleza maisha yako yote, vitendo vyako vya maisha vyote kwa njia inayotaka Mwenyezi Mungu, nao ni ibada. Pumzika ili upate nguvu kafanye kazi kesho, ibada. Kafanya kazi kesho ili alishe watoto wako, ibada. Au sio? Tembelea, wape haki zao wazee wako, ibada. Sawa? Kila unachokifanya wewe, mlishe mtu anayestahiki, jirani, nani, au sio? Ibada. Ibada kila kitendo chako. Kuoa ibada, kumpa haki yake mke ibada, kulea watoto ibada, kila kitu ibada. Kwa sababu ikiwa hujaoa na ukajistarehesha kwa nje ni haramu, au sio? Kwa hivyo ikiwa ile haramu, kinyume chake ukioa kwa njia halali ni halali na thawabu, na kila kitendo cha halali kina thawabu yake. Tunaingilia wake zetu ya Rasulullah na tutapata thawabu, na huoni kwamba ukitia uchafu yako kwenye pahala sipo kani haramu. Kwa hivyo ukifanya kwa njia halali thawabu, au sio? Ajira ni sadaqa, ile sadaqa inaitwa katika hadithi iliyokuja, dhahaba ahlu al-ujur duthur bil ujur, wamekwenda zao na wakazichukua thawabu zote, wenye mapesa yao wanachukua ujur, mathawabu kwa kutoa kwa pesa zao, na sisi hatuna cha kutasadaka. Ala, hamna cha kutasadaka. Yani nyinyi ndio mnaona wivu, wenzenu wanapata kazi, hajakujalieni Mwenyezi Mungu sadaka. Tasbih subhanallah sadaqa, alhamdulillah sadaqa, Allahu akbar sadaqa, la ilaha illa Allah sadaqa, kuamrisha mema sadaqa, kukataza mabovu sadaqa. Huoni hata kumwingilia mkeo sadaqa. Ala, hivyo sisi tunaingia sasa, ndio ukiotea pale pa haramu sasa kadhalika isha.
Baadaye wakaja tena, ya Rasulullah, sasa waliposikia hao nasaha zako juu yetu sisi maskini, na wao wanafanya nayo na wanatoa pesa zao. Dhalika fadlullah yutihi man yasha, hiyo katika fadhila za Mwenyezi Mungu ampa amtakaye. Sawa eh? Kwa hivyo hapa tunakuja katika masala tuwapeleka mitume hawa, fajauhum, wakawajia mitume hawa bilbayinat, wamewajia bayinat, na bayinat hapa ni hoja, hoja zilizokuwa wazi zikisadikishwa na kufatanishwa na nini, na miujiza waliokuja nayo, hoja ikiwemo na miujiza ndani yake. Haya mambo yanapokutana, yanapokutana haya, utajua ukweli wa mtu huyu. Kaishi na nyinyi msema kweli, haja kusema uongo hata siku moja. Kakuleteni dalili ya kusema kwamba hii miungu unaabudu masanamu hayana maana, la hayadhuru wala hayana manufaa, na mnatengeneza wenyewe, na ingekuwa hamjatengeneza pasingelikuwa na Mungu, au sivyo? Na mnamwacha Mwenyezi Mungu mmoja. Wanasema mimi naliabudu jua, naabudu mwezi, akaambia na mimi nataka kumwabudu. Ah, mbona naondoka? Mimi sipendi Mungu mwenye kuondoka. Hoja tu kuzima kuja. La wallahi inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh, nimeelekeza uso wangu kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Na katika jumla za hoja aliyosema nyinyi nendeni tu mtaona nitafanya nini kwa masanamu yenu. Ibrahim kafanya nini? Ibrahim wenak hayupo leo. Tayib, Ibrahim kafanya nini? Kavunja masanamu yote, akachukua nini? Shoka kaliweka juu ya bega la nini? Sanamu kubwa, au sio? Walipokuja, man faala hadha bialihatina, nani kafanya hivi kwa miungu hii? Ndio katika jumla za hoja akatumia Nabii Ibrahim chungu zima, akaambia tusikia innahu fatan yuqalu lahu Ibrahim, alikuwa kijana mmoja anaitwa Ibrahim. Ah, anta faalta hadha lialihatina ya Ibrahim, wewe ndio ulofanya hivi kwa miungu yetu Ibrahim. Ya Allah, saluhum in kanu yantiqun. No, kabiru huyo mkubwa wao ndio alofanya. Tazame kwanza shoka liko wapi? Wewe unajua kama hawezi kufanya kitu, kwa nini mnaabudu vitu visiokuwa na vyenye kudhuru wala kuna hoja? Si hoja. Halafu akawaletea miujiza chungu na kadhalika. Mitume yote waliotaja hapa kwa ujumla, Mwenyezi Mungu amewatuma mitume ila qaumi, qaumi zao. Na kwa nini ila qaumi, wasiende huyo katika kaumu nyingine? Kwa sababu wanamjua vizuri, sawa, wanamjua vizuri toka udogo wake mpaka alipokuwa utume. Hawana kusema ah, muongo juzi hapa danganya, mwaka jana alisema kadha, kumbe uongo, sio akasema, au sio? Mtu aliyokuwa muongo muongo hawezi kusadikiwa, lakini analelewa kimaadili mpaka inafika haja na usamii mtume hatakuwa mtu na hoja, ila huyu tumemwita Sadiq al-Amin. Simeniita Sadiq al-Amin, naam, kwa sababu haja kusikia uongo hata siku moja. Sasa vipi leo niseme uongo baada ya umri huu miaka 40 ishafika, leo utasema uongo? Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na hoja mwanzo, ukweli wake, uaminifu wake. La pili, wahi hivyo mnavyoabudu misanamu havisaidii chochote, mkamwacha Mwenyezi Mungu aliyokuombeni hivi na hivi na hivi. Waliotumia akili zao wakasema kweli, walioendekeza mapumbao zao na furaha zao na matamanio yao, tukiamini dini sisi, kwa hivyo tutakuwa sio kama mwanzo, hizi starehe zote zitaondoka hizi. Hakuna kufanya hichi, hakuna kufanya hichi, hakuna ndio waliokataa. Hawajakataa kusilimu wao, makina Abu Jahil na wenzao wamezikataa nini? Kibri yao. Kwa nini ape wao? Siku zote tunashindana sisi kabila zetu, kina Bani Hashim na sisi na Bani Makhzum na nani, kila siku tunashindana. Wao wakinyesha maji sisi tunalisha, wao wakipokea wageni sisi tunafanya hivi. Yani katika mambo ya kheri tunafanya moja, tunakwenda mbio mstari mmoja tuko, tukifika karibu na mguso pale watutangulie mbio, waguse wao mwanzo, waseme sisi kwetu katoka mtume. Kwa nini? Kwa nini hatutaki hilo? Kwa hivyo wana nia zao za kukataa, lakini kwa kumwamini wote walikuwa wanamwamini. Juhud kupinga na kukataa, na ukweli wanajua kwamba ni kweli. Sasa nyinyi kwani hamsemi la ilaha illa Allah? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah nzito, sio kusema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah maanake uingie ndani hii strict rules za Kiislamu, au sivyo? Kwa sababu strict rules in the sense that nini, kwamba itabidi yale zile starehe zako na pumbao zako na matamanio yako yaweke pembeni, ufuate vile anavyotaka Allah, ndio maanake. Kwa hivyo zinapokuja bainati, sio kama wanazipinga, lakini wakitizama starehe zao zitabidi nini zipungue au ziondoke kabisa. Hapo ndipo wanapo nini, wanapokataa kuamini. Kwa hivyo wanatafuta sababu zote. Hebu niambie, kwani Firaun alisema msimsikilize Musa, sikilizeni mimi tu, mimi ndio Mungu wenu.
Iwe Mungu kweli? Mungu anaumwa, Mungu ana njaa, Mungu anashindwa kujua wananchi mzima, Mungu anazamishwa. Sasa ukitizama ni mwongo, na anajua kama yeye mwongo, na nguvu zake anazotumia kwa wananchi wake kuwatawanya na kuwaulia watoto wao kiume na kuwacha wanawake, wanafanya kwa kuwatisha. Wanafanya kwa nini? Kwa kuwatisha. Yaani nafika hadi wanalazimisha watu waseme uongo. Kuna mfalme mmoja zamani, watu wanapita, anasema unajua kama ng'ombe anaruka. Ah, hicho ng'ombe anaruka, yeye akasema mfalme fulani. Ala, kwa kweli kasema basi kweli anaruka, lakini si sana, basi anaruka. Ala, inabidi lazima wafuate vile wanavyotaka kwa kuogopa. Kwa kuogopa. Kwa hivyo wanakutisha watu wanakufuata katika jumla za pumbao za matamanio ya watu. Kwa hivyo la ilaha illallah si nyepesi. La ilaha illallah inataka moyo kusema, eh? Kwa sababu la ilaha illallah zina shuruti zake. Shuruti zake 1, 2, 3, 4, 5. Au sivyo? Kwa hivyo hapa walipowajia kaumu zao kwa bayinat, hoja zilizoko wazi na miujiza kusapoti hoja zile, halafu inakuja kachupa fantaqamna, tukatia katika adhabu, tukalipiza kisasi. Huyu kaja na hoja, si ungesema wakafuata, wakasikiliza, wakapinga, au sio? Halafu ndio ije basi ina faida gani usitete hoja kama fantaqamna moja kwa moja? La, somo zuri pate kujua. Mwenyezi Mungu anapotoa hoja kama hizi anakupa wewe heshima ya akili yako. Kaja na hoja, wakasikiliza, wakaona hizi zitakwenda kinyume na mapenzi yetu, tunataka vitu. Kwa hivyo fakafaru, walipokufuru fantaqamna. Kwa hivyo kuna maneno yanaingia pale kati ili kuonesha nini? Kuonesha Mwenyezi Mungu anakupa wewe wasaa wa kutumia akili yako. Na ndio kwa maana katika sehemu nyingi unaposoma lazima utizame nini kusudi la aya. Unaposoma kama Suleiman anasema waqulil haqqu min rabbikum, sema hii ni haki kutoka kwa Mola wenu. Na tunasema siku zote waqulil haqqa, haki na kwa fatha si dhamma. Lakini hapa kuna maneno waqul ya Muhammad bi anna hadha ad-din wa hadha al-Quran huwa al-haqqu min rabbikum. Kwa hivyo hapa inakuja sawa, kwa sababu kuna maneno wakati na kati hapo. Unaposoma mfano Yusuf a'rid an hadha, ewe Yusuf puza haya, wastaghfiri li dhanbik. Ala, imekuja mfumo wa kikike, anaambiwa Yusuf puza haya, na Yusuf wewe mwanamke astaghfiri dhanbik. La wallahi, katika kipande cha aya hiki Yusuf a'rid an hadha, na wewe Zulaikha wastaghfiri li dhanbiki, na wewe omba maghfira kwa Mola wako aliyofanya. Kwa hiyo wakati mwingine shoti ujue pale yanapokuja zinapokuja aya, nini makusudio ya aya. Na katika surati Furqan ile ya Nabii Suleiman, katika Furqan au sura gani? Alipokuja Bilqis akaambia inni ulqiya katika saba An-Naml, naam, surati An-Naml. Aliposema katika Shuara inakuja alafu Naml, sio? Aliposema Nabii bibi mwanamke alipopewa Hudhud, peleka barua uitupe katika nyumba kwa huyu mwanamke mfalme wao, ndio wanaomiliki wao. Alafu anasema ile barua alipofika akaitupa barua, na aya inasema qala idhhab bikitabi hadha, chukua barua yangu hii, faalqi, watupie wao, thumma alqi ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un, ikisha rudi nyuma watazame watajibu nini. Qalat ya ayuha almala, chukua barua hii katupie, alafu tazame watakujibu nini, ulete barua jawabu. Baada aya inafuata qalat, akasema huyu Bilqis, qalat nini akasema? Akasema ya ayuha almala, enyi viongozi waheshimiwa, inni ulqiya ilayya kitabun karim, nimetupiwa nimeletewa kitabu kitukufu. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kutoka Suleiman, na inasema bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya Msijitukuze mbele yangu, waatuni muslimin, mje kwangu nikiwa mmesalimu amri. Taib, hapa kuna kipande kipeleke barua yangu, alafu subiri huko jambo. Akaitupa barua ikafika kwa Bilqis. Bilqis akaisoma, akakusanya viongozi wake, akawaambia khalas, sio hayo yote yanakuja kutokana na nini? Kisa wewe mwenyewe unajua nini kilichofuatia baina aya hii na aya hii. Na hii Mwenyezi Mungu anakupa heshima wewe binadamu kwa akili yako uliokuwa nayo uweze kufahamu yale baina ya aya hii na aya hii na kuna nini katikati. Subhanahu wa ta'ala. Huu ndio utukufu wa Qur'an. Moja katika mambo yalikuwa utukufu wa Qur'an ni balagha ya lugha na utamu wa lugha na kuipa heshima akili ya mja kwa kuweza kufahamu yale yaliyoandikwa kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hakuna njia ila hivyo ufahamu. Sawa? Kwa hivyo hapa inapokuja fantaqamna moja kwa moja, maana nini? Manake aya hii inasema kwamba Mwenyezi Mungu ameleta mitume, kwa hivyo fantaqamna min alladhina ajramu, akawatia katika adhabu wale waliofanya makosa. Inaonyesha kwamba nini? Baada ya kuletewa hoja zote na miujiza yote walipinga, wakakataa, wakafanya adui juu ya mtume. Kwa hivyo basi hapo ikabidi intikam, adhabu ya Mwenyezi Mungu ishuke kuwapata.